Jeuri yenu na kiburi chenu nyinyi watu wa Maka vyote vimeshadhalilishwa na Mwenyezi Mungu.
قسوتكم، جبروتكم
Ujeuri wenu na ugumu wa mioyo yenu
أهون من أن ينال من عظمة
yote ni upuuzi mtupu kabisa katika utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
لم يبق منها غير كلمة واحدة.
Maandishi yenu yote yameliwa na mchwa kwa uwezo wa Allah, libaki neno moja tu. Ndio mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Yote walioyafanya Mwenyezi Mungu akayajalia kuwa ni kama vumbi tu. Kwa hiyo ndugu zangu, muujiza mkubwa kabisa uliofanyika, kwa sababu kitendo chikifanya cha ukatili mno. Watu walikuwa wanaishi wanakufa na njaa, wanadhalilika wakiwa na watoto wadogo, wazee, lakini ule mkataba ukaliwa na mchwa, ikawa ndio salama, kwa sababu mkataba ukawa umeshapanguka. Kwa hiyo watu wakawa wanaruhusiwa sasa kuuza na kununua na kuchanganyika na watu wengine. Kwa hiyo hali ilikuwa namna hiyo.
أنا أن أودع الحياة.
Lakini huo ulikuwa ni mwaka wa huzuni kubwa kabisa kwa Muhammad, sababu hata huyu hapa ni baba yake mdogo Mtume, ikawa ndio ashafikia sasa kufa.
اقتربت. هذا دعوتكم يا قوم، دعوتكم لما هو أخطر من حياتي،
Nimekuiteni katika jambo moja, nataka niwaambie ambalo jambo hilo ni la hatari sana kuliko kifo changu mimi,
لأشهد الصلح بينكم.
nayo ni kuona sulhu baina ya Muhammad na nyinyi.
نطيق
قل له أن يكف عن سب آلهتنا يا أبا طالب
Hiyo sulhu haiwezekani, sababu yeye anatukana miungu yetu ya yeye Abu Talib.
بدينه، فإن رضي بذلك
Sisi tutamwacha yeye na dini yake, na yeye atatuacha sisi na dini yetu. Akikubali jambo hilo hakuna tatizo.
غير كلمة واحدة.
Mbona Muhammad hana isipokuwa neno moja tu analokuambieni, neno hilo moja.
أما كلمة الإله الواحد.
Hata yalikuwa maneno 10 si hatuyakubali. Yote yalikuwa 10 tungekubali, lakini swala kutuambia Mungu mmoja hatuwezi kukubaliana nalo. Lakini mengine hatuna tabu tuyakubali.
تسمعوا.
Kwa hiyo Abu Talib akafa mwaka huo. Baadaye Nabii Khadija naye pia mwaka huo huo akafa. Ukijumlisha na lile swala la mkataba ule wa udhalili, ikawa ni mwaka ambao uliitwa mwaka wa huzuni kubwa kabisa.
ألا يوجد غيرها؟ هذه المدينة الجحود الصماء. تكاثرت الأحزان.
Kwa kweli huzuni imekuwa nyingi mno.
ودعنا خديجة
Jana tu ndo Khadija ameshatutoka.
أما لي، واليوم أبا طالب.
Wallahi Khadija alikuwa ni kama mama yangu aliyenizaa.
لم يعد لنا في مكة سند ولا حماية.
Kwa kweli ni mwaka wa huzuni kubwa kabisa kwa mtume na sisi waumini wote, mwaka wa huzuni kubwa kabisa.
الآن وبلا إبطاء. يريد أن يخرج إلى الطائف
Lakini mtume sasa kwa kweli ameona bora ahame, aondoke aende katika mji wa Taif,
حيث لا أبو سفيان ولا أبو جهل ولا أبو لهب.
kwa sababu huko Taif hakuna Abu Sufiani wala Abu Jahali. Kwa hiyo ndipo mtume akaamua sasa kuondoka katika Maka na kwenda katika mji wa Taif. Kuna watu ambao wa kabila la Bani Thaqifa, huenda labda angepata support kwa watu hao, baada ya kuona watu wake Makuraishi wa Maka wamemkataa na kumfanyia vibaya kabisa katika jambo lake. Kufika Taif nako mawe mtindo mmoja, ikawa afadhali kule Maka alikotoka, maana kule walikuwa wakimstahi, wakiadhibiwa watu wengine, lakini Muhammad alimstahi. Lakini hapa anakula mawe Zaidu na Muhammad. Kijana Zaidu ibn Harith anajaribu kuyakinga mawe ili asimfikie mtume. Watoto wanarusha mawe kama wana akili nzuri. Tena mawe hayo sio tupu, ilikuwa na matusi mazito mazito ya nguoni kabisa, akimtukana bwana mtume. Hajawahi kupata mkongoto toka ameanza kupata utume, Isipokuwa huu ndio ukawa wa kwanza kabisa katika maisha yake.
نصرا،
Baadaye akawa amepumzika pembeni, katokea kijana mmoja na msalaba wake maridadi kabisa hivi,
خذها إلي.
akawahurumia, akamwambia, hebu naona huyu ameumia sana, hebu mpatie haya matunda. Kwa hiyo wanaenda kwa Mtume ili angalau wapate kujifariji kutoka kwa mwenyeji wao matunda, angalau wapate kujifariji kutokana na kile kipigo.
الدماء تسيل من قدميه.
Naona damu nyingi sana katika miguu yake. Ameumia sana.
أو يدعو رب
Subiri, anaomba dua. Acha anaomba dua. Ndipo Zaidu alipofika, akamwona Mtume akifanya dua akimuomba Mwenyezi Mungu baada ya mtihani ule wa kupigwa na mawe.
قلة حيلتي وهواني على الناس.
Zaidu naye akasema, hapana, siwezi kukuacha ukiomba dua hivi hivi. Akawa na yeye Zaidu akifuatisha dua ile ile aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam.
إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة،
Na historia inatuambia kwamba aliteremka hapo malaika ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwacha awe anaangalia milima.
أو يحل علي سخطه.
Akamwambia, ya Muhammad, omba lolote lile. Mwenyezi Mungu anakwambia omba lolote, sisi tuko tayari hapa tukupe company.
ولا حول ولا قوة.
Ukitaka tutaweza kuporomosha milima yote hii ikafunike katika nyumba zao hawa watu waliokupiga mawe pamoja na wazee wao.
أنصح بالرحيل.
Lakini Mtume kwa upole kabisa akamwambia, hapana, hawa waache hivi hivi tu.
طائف لم.
Inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, mimi nategemea kutoka katika hawa hawa walionipiga leo mimi, Mungu atajalia wanaweza wakazaliwa watoto ambao watakuja kuwa ni watu haswa wa kutegemewa katika dini hii.
نبيه.
Na historia ikaja ikatimia utabiri huu wa Mtume mpaka sasa hivi katika mji ule wa Taif umetoa wanachuoni wakubwa kabisa.
غفلة من قريش يتوافد رجال من الأوس والخزرج خصماء الدهر يبايعون على المنعة والنصرة متآلفين، إنهم يرجون أن يهاجر النبي إليهم،
Ndipo habari zilipofika katika miji mbalimbali kwamba Muhammad amepigwa mawe.
لكن البيعة لا.
Watu wakazi katika mji wa Madina wakajikusanya na kufanya kuapizana kiapo cha utii na kumpokea Bwana Mtume na kumhifadhi kwa nguvu zao zote.
العرب كافة. تبايعون على أن يكون المؤمنون الغرباء إخوانكم والكافرون أعداءكم ولو كانوا ذوي قربى. تبايعون على تحطيم أصنامكم.
Watu wote inatakiwa hapa ni kuapa kila mmoja kwa nafsi yake ya kwamba atakuwa tayari kabisa kupokea Mtume na maswahaba wote na kuwahifadhi katika hali yoyote ile, ubaya na wema.
وإما أنكم قوم تخافون من أنفسكم.
Ikiwa kama nyinyi mko tayari basi vizuri, na ikiwa kama mna uoga katika nafsi zenu basi hapo sasa hakuna lawama yoyote, hakuna atakayewalazimisheni.
إما نمنع أنفسنا وأبناءنا وأهلينا.
Wallahi na hapa mbele yako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba tutakupokea, njoo katika mji wetu Madina, sisi nyumba zetu, familia zetu na kila kitu chetu tutakitoa kwa ajili yako, na tuko tayari kwa hali yoyote itakayotokea, tutakuwa pamoja ya Rasulullah. Hatutokuacha udhalilike, upigwe na utaathirika kiafya na pamoja na maisha yako. Huku sisi tupo katika watu wa Madina. Sisi watu wa Madina sio kama watu wa Taif wala sio kama watu wa kwenu hapa Maka. Sisi tutakuhifadhi ya Rasulullah, wewe na jamaa zako, amieni katika mji wetu. Kilikuwa kikundi cha watu kadhaa ambao walienda usiku katika mji wa Maka na kumhakikishia usalama Bwana Mtume. Ndipo Mtume akatoa ruhusa, kundi likahama kutoka Maka na kuhamia Madina, kundi la watu wapatao kama watu 70 hivi au wanazidi kidogo. Lakini katika kuhama huko, yeye Mtume hakuhama siku hiyo hiyo, aliacha kwanza watu watangulie. Na alifanya hivyo makusudi kwa sababu Muhammad alikuwa ni mtu mwenye kuaminiwa na kila mtu.
Makureishi pamoja na kumpinga kwao, lakini walikuwa wakiweka amana zao, pesa na vitu vya thamani mtume awatunzie.
وجاء
Kwa hiyo walikuwa anachukua zile amana za watu na kuzirejesha kwa wenyewe na zingine kuzikabidhi kwa Ali ibn Abi Talib na kumwambia kwamba mimi nitakapoondoka hakikisha unalipa mali za watu na wakabidhi wenyewe, wakati huo mimi nimeshaondoka katika mji huu wa Maka.
عفان وعبد الرحمن بن عوف وعبيدة بن
Kwa hiyo kiliondoka kikundi cha kwanza bwana, ambacho kilikusanya maswahaba wengi tu.
أشراف قريش وأقويائها، 70 أو يزيدون قليلا، هم كل هؤلاء المتتابعين في مسيرة قدر لها أن تصحح مسار الزمان والإنسان.
Naam, tafsiri hii inatiwa maneno ya Kiswahili katika keseti na mimi mtangazaji wako Dr. Rashid Pilingu.
آثر أن يبقى حتى يطمئن على
Na pia jua vile vile kwamba
سالمين. الله أكبر.
msimulizi wako hapa mnayemsikia
رسول الله إلى المدينة
anatoa tiba za kisunna, matibabu ambayo ni tiba sahihi kabisa katika tiba asilia
الإسلامي.
محمد أصبح أمة.
ambayo inafanyika katika njia nzuri, hakuna mambo ya ramli wala ushirikina, katika hospitali yetu ambayo ipo Kigogo, Dar es Salaam.
فسألوه:
Kwa ushauri piga simu namba 0713 494945.
تلومني يا أبا سفيان، أصبحتم في قبضة يده، لن تمضوا بقوافلكم إلى الشام إلا متسللين أو يأذن لكم
Ndio, huyo ni rais wa Madina Bwana Abdallah bin Ubay bin Salul.
ما
Amekuja kuchukua ushauri kwa wazee Makuraishi wale wa Maka.
إلى متى؟
إلى أن تهب العرب معكم
Ndipo akamuuliza na yeye kwamba utafanya fanyaje?
الأولى.
Sasa mimi nitasubiri kwanza.
ما هو دورك؟
Nini fikra yako sasa wewe?
هل يظن أني أترك له مسقط رأس؟
Mimi ninachoona nitaingia tu moja kwa moja katika dini ya Uislamu, lakini itakuwa kimtindo fulani hivi.
نعم يا هند.
Naam ya Hindu, ndio itakuwa hivyo, itakuwa nimo kiaina aina, sio Uislamu.